Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Last week over the weekend, siku ya Jumapili, zilifanyika tuzo za MOBO. Hii ni MOBO Awards, tuzo ambazo zinafanyika Uingereza kila mwaka na hujumuisha genre mbalimbali za kimuziki Afrika, Marekani na Uingereza pia, genre za muziki kama hip hop, UK drill, R&B, soul, reggae, jazz, gospel pamoja na African music. So zilifanyika huko na categories mbalimbali kujumuisha mastaa mbalimbali kiulimwengu and kitu positive kutokea hapa Afrika. Msanii ambaye aliibuka mshindi ni msanii Burna Boy ambaye alishinda kupitia kipengele kitwacho Best International Act. Na kwenye tuzo hizi, kwenye hii category, wasanii mbalimbali ambao walihusu hapa ni Beyonce, Burna Boy mwenyewe, Chris Brown, Drake, Jack Harlow, Jazmine Sullivan, Kendrick Lamar, Skillibeng, Summer Walker na Tems. Hapa ni category ambayo iliwajumuisha wasanii wa Uingereza, Marekani, Jamaica pamoja na Afrika, Burna Boy pamoja na Tems, lakini Burna Boy ndiye akaibuka mshindi. Hii ni category ngumu sana, lakini imekuwa ni positive kwa msanii Burna Boy, kwani kipengele ambacho kimehusisha wasanii heavy kama Beyonce, Chris Brown, Drake, Jack Harlow na Kendrick Lamar, lakini yeye akaibuka mshindi. Nataka umsikie hiki ambacho alikisema, licha kuwa hakupata nafasi ya kuhudhuria, lakini alizitoa shukrani kwa namna ya kipekee sana, kama ambavyo unamwona kwenye video hii. Msikie hapa Burna Boy baada ya kuibuka mshindi kupitia hiki kipengele cha Best International Act. Hii hapa ni SNS Management.
Ready? Yeah. Thank you, MOBOs, for the two awards. Best International Act and Best African Act. I appreciate it. Unfortunately, I couldn't be there because I have a show to do right now. I'm in Zurich. But I love you guys. Thank you very much, and God bless you. Yeah.